Waliopolewa kutoka msitu wa Shakahola watazuiliwa rumande katika gereza la Shimo la Tewa. Mahakama ya Shanzu imetoa uamuzi huo leo, pia ikiwataka 24 waliosalia kuendelea kuzuiliwa katika kituo kilichotengewa waathiriwa hao. Mahakama hata hivyo imesema kwamba watachukuliwa kama washukiwa maafa ya Shakahola. Hayakijiri, upasuaji wa miili ya wafu wa dini hilo la funga hadi kufa bado anaendelea huko Malindi. Cha kutamausha ni kwamba kati ya miili 24, 23 ilikuwa ya watoto. Miili hiyo ilikuwa imeoza kiasi cha hata baadhi kutotambuliwa.
The apprehension by the state that the respondents may escape from the rescue center is a well-presented concern. This is so because the center does not have sufficient security to handle 41 persons who have been informed that they may be facing serious criminal offenses, which may include murder, manslaughter, attempted murder, aiding suicide, cruelty and neglect of children, radicalization and other offenses under the Penal Code and the Prevention of Terrorism Act, POTA, as stated in the grounds of the motion which has been served upon the respondents through their counsel.
Bulk majority of these were children who were 23, and one was an adult. The female were 10, while 8 were male. 6 of them were unable to ascertain the gender because of decomposition. All of these bodies were decomposed, 24 of them.
Turejelee siasa ni kwamba